Taarifa iliyotufikia ni kuhusiana na baadhi ya wananchi wengi sana katika nchi yetu ya Tanzania kuweza kuona ukaribu umekuwa ni mkubwa sana kati ya Dr. Samia Suluhu Hassan lakini pia na rais mstaafu wa awamu ya nne ambaye ni Daktari Kikwete ambaye ni rais mstaafu. Sasa kumekuwa na zile propaganda za hapa na pale kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2025 ambao soon as possible, yani pindi tu mwaka utaweza kumalizika mwaka huu 2024, na kama tukijaliwa kwa mwaka 2025 basi ni mwaka wa uchaguzi. Sasa wanapojaribu kumuona Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na ukaribu mzito sana na rais mstaafu Kikwete, basi kunakuwa na zile tofauti ambazo kwa baadhi ya wananchi wamekuwa wakizidi kuzitengeneza kwamba huenda kukawa kuna ile mipango madhubuti ya kutengeneza ama kufikiria jambo ili mradi tu uchaguzi uweze kwenda asilimia kubwa na uweze kuwafikia wana CCM na chama cha CCM. Japokuwa ni dhana tofauti tofauti ambapo kila mmoja amekuwa akifikiria lake, yani bila shaka zimekuwa ni hofu kubwa sana kwa vyama pinzani pindi kuweza kumuona Dr. Samia Suluhu Hassan kipindi kama hichi ambacho kinakaribia uchaguzi akiwa karibu na rais mstaafu Amani Kikwete, basi dhana zao kubwa zimekuwa zikiamini kwamba huenda kukawa kuna mipango madhubuti ya kutengeneza ili mradi tu, yani kama ni kura ama pia kama ni uchaguzi, basi kwa asilimia kubwa chama cha CCM kiweze kupata kura kwa asilimia kubwa, ila ni fikra tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikizuka kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuzidi kuletwa katika mada tofauti tofauti. Lakini cha msingi ni kudondosha komenti zako, ushauri, maoni kuhusiana na hii mada ambayo nafikiri nimeweza kuizungumzia, na bila shaka huenda ukawa na jambo la kuweza kuzungumza. Hii ni Hatuboi Media, lakini usisahau kuweza kusubscribe.